Same time. Sasa niko hapa, siwezi kuwa Amerika at the same time, lakini Mungu ako na uwezo kuwa kila mahali at the same time. Na huo ndio mwili ambao Paulo anasema kuwa tutapokea mwili ya aina hiyo, mwili ambaye haina any limitations, mwili ambaye haisikii njaa, haisikii. Unajua na hiyo time nilikuwa naipima vizuri because naweza kusikia njaa. Amen. Anasema huo ndio utakuwa ukombozi wa mwili. Je, huu ukombozi wa mwili utakuja wakati upi ama wakati wa? Because huo ukombozi wa mwili utafanya tuwe wana wa Mungu ambao ni wakamilifu. Sababu gani? Mwili wa nyama uzaa mwili wa nyama, na mwili wa roho uzaa roho. Unajua, ninapoangalia naona hapa msichana hapo mrembo na mamake. Mamake ni wanyama, si ndio? Because alizaa mrembo mwingine pia naye ako na nyama. Sijui kama mnaelewa hiyo. Okay. Okay. That's the same. Sababu Mungu, kama Mungu ni roho, na Mungu mwili wake ni roho, na pia nasi ukombozi wetu wa pili utakuwa ukombozi wa mwili, tupokee mwili wa kiroho, sio mwili wa nyama, mwili wa kiroho. Basi hii ndio sababu tutakosa utukufu ambao tutakuwa tumepokea. Tutapokea mwili wa utukufu. Siku hizi hatuna mwili wa utukufu. Tuna. Na sasa for those whom he called his sons, for those who are he glorified them. Aliwapa utukufu. Biblia inasema tutapokea mwili ambao uko na utukufu ambao hautaharibika. Amen. Amen. Basi Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 1, mstari wa kwanza hadi 5. Kwa maana tunajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa. So kuna wakati hii nyumba itaharibiwa. Amen. Tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Kwa maana katika nyumba hii twaugua, tunaugua. Tukitamani sana kuvikwa kao letu tutokalo mbinguni. Ikiwa tukiishi kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. Unajua mmevaa nguo, mnaficha nini? Si uchi, si tu tunaficha. Saa hizi kijana kutoka bwana akiwa uchi, sema amegoroka, si ndio? Amegoroka. Because huu mwili saa hizi uko uchi, lakini ule mwili ambao utapokea hautakuwa uchi. Amen, utakuwa. Ndiposa Mungu anauliza Adamu, nani alikwambia uko uchi? Amen, anaambia uko uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba tunataka kuvuliwa, bali kuvikwa. Kuvikwa mwili wa utukufu, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima, na kile kitu kiitwacho mauti ni dhambi. Unajua jana katika session ya teens, na by the way, leteni watoto wenu kwa partnership programs. Leteni. Leteni, acha wakuje. Jana Meta akatuambia shida, tuambia mchana sisi tuko tu sawa sawa sawa. Sasa akasema Wakati unaweka watu wawili kwa giza, mwanamke na mwanaume ndani ya room kwa giza, shida ni kwamba hormones. So akasema, let us trust our hormones. Let us trust our hormones. So hizo hormones ndio sasa zinafanya mambo mengine mchana tuko tu sawa, marafiki marafiki, lakini umetoka kwa giza, hormones ziko na shida, ziko na shida. Ndiposa anasema huu mwili, sababu gani? Sema huu mwili ambacho kiko katika mwili ni dhambi. Amen. Sababu gani? Tunapotenda maovu, tunapoua wenzetu, tunapowekeana wengine chuki, tunaposengenyana, hizo ni tabia za mwili. Because yule mtu ambaye ni wa kiroho hana masengenyo. Yule mtu ambaye ni wa kiroho hana chuki. Yule mtu ambaye ni wa kiroho hupenda. Yule mtu ambaye ni wa kiroho hatesi wengine, tesi wengine. Lakini yule mtu ambaye ako na mwili, anaongozwa na mwili, anaongozwa na tabia za huu mwili, ndio mtu ambaye ako nao hii tabia aina hizo. Basi yeye aliyetufanya kuwa kwa ajili ya neno hilo lilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni wa Roho. Basi Paulo anasema nini pia? Anasema kuwa pia wakati Adamu alifanya dhambi, Mungu alikubali viumbe vyote vipitie mauti. Ndege wapitie mauti, wanyama wapitie mauti, mimea ipitie mauti, ili akitarajia kukuja kwa pili kwa Yesu Kristo ili aweze kukomboa hii dunia kutokana na mauti ama kuharibika. Amen. So nini nasema kuwa Yohana 2:26 ni ili inapoendelea kwa nini kuwamalizia ili muweze Yohana kwanza, maana kila kilichomo duniani, yani jambo la kwanza nini? Tamaa ya mwili. Okay. Tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitoki kwa Baba, bali kutokana na dunia. Yaani tamaa ya mwili hizo tunavijua tamaa ya mwili. Kuna tu mwili inatamani tu tamani tu mimba nikwe nazo tamaa ya macho. Una gari ya mtu unaitamani tu, nyumba ya mtu unaipossess na si yako, unaipossess nyumba ya mtu na si yako, na shamba ya mtu unaanza kuipossess, tamaa kuipossess. Hapana, hii ni tamaa ya kiburi cha uzima, kiburi cha maisha, ile ambapo unajihisi sasa, sababu niko na hii nimefika, sababu niko na ile nimefika. Nasema hicho havitoki kwa Baba, Baba yetu ambaye ni wa kiroho, bali kutokana na duniani. Je, kuna tamaa ya mwili? Je, kuna tamaa ya macho? Je, kuna kiburi ndani mwako ambacho unasema mimi niko na masters, niko na degree, mimi niko na PhD, mimi ni mwimbaji bora, mimi niko na hii na hii na hii. Hicho ndio kiburi cha uzima, cha uzima. Tupatie Ufunuo Yohana 21:1-4. Nini haswa? Sababu gani? Ufunuo wa Yohana